Sio mpango wa Mungu watu wakae chini. Sio mpango wa Mungu tuitwe watu wa chini. Sio mpango wa Mungu tuitwe omba omba. Maandiko yanasema ya kwamba Bwana anamuinua mnyonge, anampandisha maskini kutoka jaani, anawaketisha pamoja na wakuu. Hiyo ndio ajenda ya Mungu juu ya kila mtu. Maandiko yanasema siku moja Petro na Yohana walikuwa wanatembea, wakafika kwenye mlango wa hekalu, wakakuta mtu mmoja aliyerizika kukaa chini, wakakuta mtu mmoja ambaye anafurahia kukaa chini, wakakuta mtu mmoja anawaambia, ninaomba hela niendelee tu kukaa hapa na kesho niombe hela. Wakamwambia ya kwamba sisi sio watu wa kukupa hela kuendelea kukuona hapo chini, tumekuja na ujumbe juu yako, hautaendelea kukaa hapo chini, tuna kitu cha tofauti cha kukupa ambacho hakitakufanya ukae hapo. Watu wao wanakuangalia tu kwa hapo, hakuna siku watu wamekuangalia hivi, wanakuangalia hivi. Tunakuambia kwa jina la Yesu, nyanyuka utembee. Haleluya, haleluya. Wamngojao Bwana. Yule mtu alimngoja Bwana kwenye malango na alingoja upeo wake ukiwa mdogo. Akili zake Mungu sio sawa na akili zetu, mawazo yake Mungu sio sawa na mawazo yetu. Maana mawazo ya yule kilema ilikuwa ni kukaa hapa niombe pesa, kumbe mawazo ya Mungu ilikuwa ni kumuinua akafanye kazi. Haleluya, haleluya. Alipoendelea kukaa pale hakuchoka. Saa Bwana alipokuja na wazo lake, alitenda zaidi ya yule mama alivyokuwa anaomba, yule kiwete alivyokuwa anaomba pale chini. Na maandiko yanasema ya kwamba wamngojao Bwana watatiwa nguvu mpya, wataanza hizo nguvu ndani yao. Unamsubiri Bwana huku ukiendelea kufuga taratibu, unamsubiri Bwana huku unakuja kanisani kila siku, unamsubiri Bwana huku unaendelea kuimba kwaya. Watu wanakusengenya, unaendelea. Watu wanakusema, unaendelea. Watu wanakutukana, unaendelea. Unadharaulika, unaendelea. Kumbe unavyoendelea kuna nguvu zinaumbika ndani yako. Mabawa yataanza kuota taratibu, mabawa yataanza kuota taratibu, na yatakapokuwa makubwa utapaa juu kama kwa mbawa za tai. Haleluya, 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 haleluya. Na Samsoni akamtenda Mungu dhambi, nguvu zikaisha. Lakini akaendelea kumngoja Bwana, nywele zikaota. Hey. Zikaanza kuota kidogo kidogo. Kumbe nguvu za Mungu zimerudi juu yake. Watu hawajui. Anasukuma nguzo, wanamcheka. Kumbe Bwana amesharudi. Atukuzwe Mungu ambaye hata tukimpoteza kuna namna anaturudia kwa nguvu mpya. Haleluya, haleluya. Haijalishi kuna mahali umepishana na Bwana, 2026 una nafasi ya kutembea naye kwa nywele mpya zilizoota kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Tusimame. Yesu niongoze, nimalize mwendo salama. Yesu.